Ogonjerire gwali mwenga gonjerire oya. Gonjerire gwali mwenga gonjerire aya o. Gonjerire gwali mwenga gonjerire aya. Gonjerire gwali mwenga gonjerire aya o. Gonjerire gwali mwenga.
Huo uchafu wako mama ufanye popote pale. Yaani wewe kuniweka matala mimi na mdogo wangu kweli?
Umeshaota mapembe sasa. Unaamua kuongea chochote katika miliki yangu. Tena bila wasiwasi wowote, si ndio?
Siofii chochote kile. Na kama utamwoa mdogo wangu, basi mimi utaniacha.
Wewe umefunzwa ndivyo ulivyokuongea na mumeo.
Niache Binda, amezoea huyu. Hivyo upo tayari kuweka matala na mdogo wako?
Zayana! Zayana! Hakikisha kuanzia sasa asipewe chakula wala maji ya kunywa na ndani asitoke. Peleka ndani huko.
Ndio naenda, lakini nitashinda kwenye hili.
Paka. Yaani unawezaje kutoa sauti mbele ya mwanamume hapa nimekaa, nimetulia na ndevu zangu hizi unatoa sauti? Ah. Shota mapembe. Umekuwa. Unatoa tu maneno, unatoa maneno. Umekuwa. Hapana kumpa chakula tena wewe. Shida sana. Mpaka kauli yangu itapozungumza.
Yaani ndugu zangu, katika kijiji chetu tunatawaliwa kizamani, tena enzi hizo za kikoloni. Ni bora wangetutawala sisi wanaume kuliko kuwatawala wanawake.
Ni kweli alichosema huyo bwana, ni kweli. Tena huyo bwana anajiita Mwinyi hapa kijijini. Yaani yeye kwa watoto wa kike anamuoa yeyote yule anayemtaka, atake asitake.
Ni kweli ndugu zangu, na kingine mimi nashindwa hata kujua kama vipi dada yangu, na ndio maana nakuwa hata sina tamu ya kumchangamkia.
Habari zenu.
Salama.
Safi.
Huyu.
Nachukia sana shemeji yangu.
Najua maumivu na magumu unayopitia, lakini hatuna jinsi ya kupasa uvumilie.
Binda, najua tupo katika kifungo kikubwa, ila haiwezekani akaoe tena nyumbani. Yaani mimi na mdogo wangu tukae matala kweli? Siwezi Binda, siwezi.
Dada yangu, ni ngumu kuvumilia maumivu ya kusudi, na hakuna mtu anayependa kulia bila sababu. Hebu jikaze kuvumilia, si unamjua wetu.
Naona mna kikao cha dharura. Kwa hiyo muda wote nakuita mimi napanua mdomo wangu, wewe ulikuwa unisikia? Na kuuliza wewe au umesahau leo kama zamu yako ya kupika? Inuka twende ukapike. Nimekwambia inuka twende ukapike.
Bwana mdogo, haya mambo yanakuwaga kimya kimya. Mpaka nikioa ndio jambo linakuwa dhahiri. Sasa hii ya sasa hivi mbona inakwenda tofauti? Maana mke wangu amerudi, amenifokea sana. Kwa maana kila mtu anafahamu. Imekuwaje ndugu yangu?
Bwana Mwinyi Kindoile, kama jinsi ulivyonituma na mimi nimepeleka mzigo na ile barua hivyo hivyo, na sikupeleka mahali yoyote kusema nimetoboa siri, ila labda nahisi Bwana Mwinyi, inawezekana wale wazazi wake wenyewe yule binti itakuwa wamemwambia.
Inawezekana eh? Basi sawa. Hilo lisikupe shida. Kwa sababu kama nimezamilia kufanya hili jambo, sitobadilisha maamuzi. Wewe endelea kufuatilia.
Sawa.
Nafikiri mipango itakuwa sawa.
Bwana Mwinyi Kindoile wa Kindoile, nakubali kwenye misimamo yako.
Ndiyo. Ndiyo bwana. Tukutane baadaye.
Sawa.
Lazima njoo.
Bwana Mwinyi.
Nampalamanda ntule pasipo wanache wenu wakulia ucheche. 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 Tu hapo na usingizi ndani. Njoo kaya. Mwanangu, umekuwa sasa. Kuna mtu kaleta barua hapa, natakiwa kuolewa.
Kweli mama,
Ndiyo.
mimi sina pingamizi juu ya hilo swala. Hata mkisema hivi leo, mimi nipo tayari.
Eh? Mwanangu nimefurahi. Mwanangu kakua. Umekuwa wewe. Umenifurahisha. Si nitachezaje mwenzenu jamani? Wewe hacha.
Mara ukucheza kwa leo uko uwezi.
Haki ya Mungu nimefurahi.
Lakini sijawahi kushika mimba. Lakini nikupe hongera tu kwa bahati uliyoipata, maana masharti ya yule mzee ili uendelee kuishi hapa ni lazima uzae naye.
Nashukuru kwa wewe uliniambia. Nina miezi 6 tangu nifike hapa, ila nimebeba mimba, lakini hakuna hata siku moja niliwahi kufanya naye tendo la ndoa kwa hiari yangu.
Hakuna aliwahi kufanya naye kwa hiari yake au kwa kupenda zaidi ya mke wa kwanza peke yake. Labda mimi nikushauri kitu, endelea tu kuwa mvumilivu.
Naam, nipo huku. Nipo huku.
Jaba, kweli kwa hakika unanipenda.
Vipi? Unajua umeniacha njia panda.
Mama ameniambia kwamba umepeleka barua nyumbani.
Barua?
Eh.
Mimi
Eh.
nimeleta barua kwenu.
Ndiyo. Mimi ndio nilivyoambiwa na mama kwamba umepeleka barua nyumbani.
Moni, tulishaongea mimi na wewe na nilishakwambia kwamba kwa sasa sina uwezo kifedha na wala sitoweza kutoa barua kwenu au kukuoa, na nikakwambia kwamba unisubiri, lakini unashangaza nimeleta barua mimi.
Mzee Mwinyi kanogewa na watoto wangu, tunaozesha tena mke wangu.
Sinaambia wifi yangu, mtoto amekuwa, wewe muozeshe tu. Sisi ndo tulobakia, kuna wazazi wengine hapa?
Hakuna.
Ha!
Ila Moni nishamwambia, kafurahi huyo.
Usiniambie.
Ila hajui kama anaolewa na nani. Ila nikwambie kitu wifi yangu, usijali. Atake asitake ataolewa.
Sawa sawa wifi yangu. Nitacheza mimi ndo shangazi niliyebakia.
Wake zangu, najisikia raha sana nikiwaona hivi mlivyopendeza. Mila na tamaduni ndizo zilopelekea kuishi na nyinyi hapa leo, lakini ili mradi mila zitimie, lazima nioe wake saba, maana baada ya nyinyi anatakiwa aongezeke mwingine. Sheria lazima wake hao kila mmoja lazima azae, na inapofika usiku mmoja kati yenu lazima aje kulala chumbani kwangu. Kwa kufanya hivyo, basi nitakuwa nimelinda tamaduni, mila na desturi, na mababu wa kale watakuwa wameridhia katika hili. Mmenielewa? Kwa nini jana hujakuja kulala chumbani kwangu?
Mume wetu, nilikuwa mwezini, yaani namaanisha nilikuwa kwenye siku zangu.
Umefanya makosa makubwa sana. Kwa kuwa kosa ulilofanya lazima upate adhabu. Lala chini. Lala chini. Kaa kimya. Toa, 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 toa. Toa huko, toa, toa, toa.
Mume wangu inauma.
Toa, toa. Toa mkono.
Mume wangu unanizalilisha.
Toa mkono. Hiyo ndio itakuwa adhabu na fundisho kwa wajinga wenzako wote wataofanya tatizo kama la kwako.
Mama yangu, unaharibu maisha yetu kwa mikono yako. Baada ya kuniwezesha mimi, umeona bado haitoshi, unamwezesha na mdogo wangu kwa yule katili. Kweli mama?
We.
Nimekwambia funga mdomo wako. Wewe unajifanya unajua kuongea sana. Sasa tutaona kati ya wewe na mimi nani mzazi.
Ukichukulia swala la uzazi, inakupasa wewe kama ni mzazi utuonyeshe njia iliyokuwa njema na sio kutupoteza mama.
Nimekwambia sitaki ngonjera zako. Mimi maamuzi yangu ni hayo, sina jingine.
Ujue huyu mume wetu anataka ikifika tu zamu yako uingie, na kama kutakuwa na lolote basi umwambie mkiwa wote.
Sawa, najua mke mwenza, lakini huu ni udhalilishaji. Hivi mwanaume gani anaujali kitu kuliko utu?
Pole, usijali.
Kuna msemo unasemwa, mwenye huruma ana dhuluma. Naumia mimi kama mwanamke.
Najua,